Lishatokea. Hata ukiliona vibaya limeshatokea, unalionaje?
Ah, ifike time wazee
Yaani hata ukisema kwamba limekaa vizuri, limekaa vibaya, limeshafanyaje? Limeshatokea Sheta.
imeshatokea.
Lakini kikubwa tu kwamba mi nadhani wanaume wa sasa hivi wamebaki wachache sana. Unajua napo, yani kuna vitu vya asili, yani teknoloji inatuharibu sana. Teknoloji ya kurekodi nini, unajua tunavunja utu wa watu. Alafu sisi tunapita, kuna mme wake Mungu kamwandalia, alafu haya madude haya kwenye simu haya yanabaki, unajua yanabaki kama kumbukumbu.
Kwa kweli kweli
Sisi tunapita, yani kuna mume Mungu kamwandalia, alafu haya mavitu kwenye mainternet haya yanabaki mpaka unakufa wewe, mjomba wako, anko wako wenyewe yapo tu.
kweli kabisa.
Kwa hiyo inahitajika yani, kwa hiyo unajikuta kwa nini wasichana wengi unakuta wanakata tamaa kwamba bwana mimi ndoa sina nini, unajikuta kwa nini wanakata tamaa na wanaingia, unakuta wasichana kwa wasichana wameoana wenyewe kwa wenyewe, ni kwa sababu mfumo walioandaliwa na wazazi wao au mfumo ambao wamekutana na dunia ilivyo ni feki.
Ifike time lakini wazazi
Kwa hiyo wanajikuta wanakata tamaa kwenye maisha, wanakata. Kwa hiyo ndio maana unakuta visistadu vingi visheta. Wewe angalia dunia ilipokuwepo, utakuta binti huyu na huyu wameoana, binti na huyu na huyu wameoana, binti huyu na huyu wameoana, binti huyu na huyu, kwa sababu mfumo wa kukata tamaa umekuwa mkubwa. Wanataka maisha makubwa ambayo hawana, wanataka maisha ya haraka ya kuolewa, hawana simire, wanataka kutembea na mtu fulani ndio kupata jina. Kwa hiyo kuna mambo mengi.
Ah, tumuombe Mungu atulindie vizazi vyetu.
Dua ubani ubani kidogo. Mimi nakwambia watu wanakata tamaa sana, mabinti zetu wengi wanakata tamaa.
Kweli.
Yaani wewe hapo Sheta unatafuta hela ya kumsomesha mtoto wako, kuna mmoja anatafuta hela ya kumharibu mtoto wako. Umeona hiyo mechi?
Sasa mpumbavu.
Alafu sasa mtu mwenyewe hatoki mbali Sheta, aidha mshikaji wako, umeshanielewa? Kwa sababu hakuna mtu anayetoka Njombe aje amharibu mtoto wako,
Kweli.
aidha mshikaji wako wa karibu au mtu mliogombana naye. Anataka sasa, anaona ili akuumize lazima atembee na Kaira.
Mimi unajua
Sa mkubwa wewe, ninavyokujua kwa Kaira, mkubwa.
bunduki sisi tunafanya kazi gani?
Sasa kuua napo haisaidii. Alafu sasa kibaya zaidi sasa hivi unajua gari ndo linakuwa limewaka sasa. Gari la mkando linakuwa limewaka sasa. Yaani unaona sasa hivi sasa vidume ndo wanatafuta connection kweli ujue.
Bwana, nikwambie kitu kimoja.
Keke.
Tuongee kimasiara, lakini nakwambia mi nafanya hizi mambo za gender violence na manyanyaso dhidi ya watoto, yani ukatili wa kijinsia na manyanyaso dhidi ya watoto. Unajua moja ya ukatili ni ukatili wa kihisia. Tunawapa watoto ukatili mkubwa wa kihisia, umeelewa? Na mtu ukishafanyiwa ukatili, kama hujapata mtu wa psychology kukusaidia, unaweza ukapoteza confidence katika maisha yako yote, na ukishapoteza confidence, uwezekanaji mkubwa wa kufeli katika maisha upo, kwa sababu unakuwa wewe hujiamini, unahisi kwamba hii kitu hii huyu anajua, ukitaka kufanya hichi huyu anaweza kaa anajua, huyu alishaona ile kitu na nini, kwenye haya mambo ya mitandao na vitu kama hivyo. Kwa hiyo nafikiri serikali pia tuihusishe kikubwa, itoe mifano katika haya mambo, kwa sababu ukatili wa kihisia, ukiacha yale mambo ya kubaka, sijui kubakwa, kukeketwa na nini, hivyo vitu vinaenda kwenye culture na nini, lakini sasa hivi mitandao inachangia sana kumfanya mtoto, especially mtoto, kumharibu kisaikolojia.
Hapo hapo Sheta unachozungumza, unajua sisi tunaamini kwamba hiyo kijinsia unaosema wewe unaotetea hiyo upo nayo.
Sisi tunaamini kumtoa mtoto kwenye reli ni kwa ajili ya unasema jamani kabakwa, hiyo ni nani kijinsia. Hata hii mitandao ujue,
Ndio nakwambia hapo.
yaani wewe unachosema hata hii mitandao na haiepukiki kwa mtoto, kwa sababu mtoto yupo na yeye yupo, wakitoka shule wanataka simu. Umeshanielewa? Yaani ubaya wenyewe, uharibifu wa mtoto unaanza ndani ya familia, yaani sisi wenyewe tunaowanunulia hizi simu, na ajenda ni moja tu. Matumizi ya simu tunayompa mtoto yanaweza yakawa sawia, lakini baadaye simu anabaki nayo yeye mwenyewe. Umenielewa kazi?
You need to follow up.
Kwa hiyo kumdhibiti napo ni kazi ngumu sana, kwa sababu naye mtoto anaitafuta dunia.
Inabidi follow up.
Sijui umenielewa, anataka kujua ya kidunia namba moja. Lakini namba mbili, ajenda ya kurekodi mtu bila ridhaa yake ni kosa la jinai. Unajua watu hawajui waredi wako wewe, umeshanielewa? Waredi wako wewe unasema hivi, mimi Baba Kaila nikurekodi wewe bila wewe idhini yako ni kosa la jinai,
Kabisa.
tena ni kosa kubwa sana. Umeshanielewa? Moja ya sifa ya kurekodiana, muwe mmekubaliana. Leo mimi nakueleza wewe, kuna watu wamerekodiwa hapa na picha za utupu, umeshanielewa? Hawako sawa kiakili. Yaani sisi tunawaona tukimavazi, lakini ndani kisaikolojia hawako sawa.
Ndio nakwambia. Inakunyima mtu confidence actually, hata watu wazima inakufanya mtu, inakunyima confidence ya kufanya vitu vikubwa kwenye jamii yako na kwa nchi yako, kwa sababu mtu unaonekana unajiona kama nothing, yani watu washakuona washa nini. Kwa hiyo nafikiri sijui kifanyike nini.
Hapo inaishi.
We kama kaka, mawazo yako mimi naheshimu.
Inaweza kawa mtoto wangu asije kukuuliza. Cha kwanza lazima serikali kama serikali tuzidi kupaza sauti, yani kuiomba serikali kupaza sauti kwamba sera ya kumrekodi mtu bila idhini yake ni kifungo cha miaka mingapi bila dhamana. Lazima itokee hiyo. Isemwe hadharani.